TV. Tuna mgeni wetu alijitambulisha awali, anaitwa Cosmas Mgonange. Bwana Cosmas, karibu sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante ndugu mtangazaji, nashukuru sana kuwepo leo katika studio hii.
Karibu sana. Karibu.
Nashukuru sana.
Bwana, umetuletea mada mpya kabisa inaitwa Tuisaidie Serikali, na mimi nimefaidika, nimepata t-shirt, nembo yetu hapa inaitwa Tuisaidie Serikali. Ni nzuri, lakini umewaelezea wananchi na umemkaribisha Mheshimiwa Rais aende Malinyi akaone hivi mimi kama mwananchi sasa wa kawaida, sio mwandishi wa habari, mwananchi wa kawaida, unanishauri nini kwa sasa hivi? Yani wewe na mimi umeniona, umenikuta njiani kuhusu kuisaidia serikali.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri kabisa ambalo umeuliza. Mimi ushauri wangu kwa wananchi wote, au kwa mfano wewe nimekutana barabarani, sote tuunge mkono hii kampeni ya Tuisaidie Serikali, kwa sababu ni kampeni ambayo ni ya kitaifa, naweza nikasema ni kampeni ambayo inaweza kawa ni mpya, watu wanaweza kaishangaa, lakini ni kampeni ambayo itakuja kutusaidia sisi wenyewe wananchi wa kawaida kabisa, kwa sababu kupitia kampeni yetu tunahamasisha watu kuchangia madawati katika shule, kuchangia mashuka na vitanda katika hospitali, kuchangia vitu mbalimbali katika maeneo yetu, ambayo vile vitu vitakuja kutusaidia sisi watu wa kawaida kabisa. Napozungumzia shule, kwa mfano shule za kata, ni shule ambazo wanasoma watoto wa kawaida kabisa, ambazo watoto wa viongozi wengi wanaenda hawako pale. Kwa hiyo tunaposema tuchangie madawati, ni madawati ambayo watakwenda kukalia mtoto wa kwangu ambaye mimi mtu wa kawaida. Kwa hiyo kampeni hii itakuwa ni mwarobaini wa matatizo mbalimbali ambayo yanawakumba wananchi wa kawaida. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waipokee kampeni hii kama ni sehemu ya suluhu ya baadhi ya mambo, wala wasichukulie katika masuala ya kisiasa, wasichukulie katika masuala ya kichama.
Sasa ndugu Mheshimiwa Mgonange, wewe huoni kama unaingilia majukumu ya serikali? Kwa sababu unapozungumzia masuala ya madawati, masuala ya kuhamasisha sensa, ni majukumu ya viongozi wetu wa kata, wa mitaa, wa vijiji, wa vitongoji. Wewe sasa kama mwananchi wa kawaida tu umetoka ndani, umejadiliana na rafiki zako, inawezekana uje kuingilia majukumu ambayo ya watu na wanapewa mishahara yao, nini zaidi, yani kuna nini ndani yake ya kusaidia serikali, kuna nini? Yani tunataka tujue ndani ya hiyo kusaidia serikali, kuchukua majukumu ya serikali na kuyafanya wewe.
Asante ndugu mtangazaji. Unapozungumzia serikali, serikali ni wananchi. Kuna tafasiri alitoa Bwana Abraham Lincoln. Alisema serikali ni watu na watu ndio serikali. Kwa hiyo ninaposema tuisaidie serikali, ina maana mimi ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo ninachokifanya siingilii majukumu ya mtu, bali naingilia majukumu ya kwangu ambayo mimi kama mwananchi wa kawaida napaswa kuyafanya. Kwa mfano, nikupe mfano. Inawezekana katika mtaa unaokaa kuna uhalifu pale unafanyika. Kuna mtu ambaye unajua kabisa ni jambazi. Lakini wewe kwa sababu sio polisi, hutoi taarifa katika idara husika, unasema mpaka polisi aje ajue. Sasa sisi kama tuisaidie serikali tunatoa uhamasishaji kwamba ukiona hali kama hiyo unatakiwa utoe taarifa polisi, ili polisi sasa aje afanye nini? Awajibike.